Unasubutuje kunipiga? Sasa ninatoka naenda kumwambia BabaJoan ukweli kwamba wewe ndio uliofanya hivyo. Zujat, usiniogope. Najua ushazoea kuniona katika umbile la nyoka, ila nimekuja katika umbile la kibinadamu ili niweze kukusaidia. Najua changamoto unazopitia, maana marafiki zako, mke wa BabaJoan anakushtumu kwamba wewe ndio ulienda kumfuata BabaJoan kwenda kumtongoza, lakini sio kweli. Dada yangu mimi ndio alovaa uhusika wa mwili wako wewe na kwenda kumtongoza BabaJoan. Hivyo nataka kukusaidia. Usishangae. Mimi ndio ninayejua kila kitu na nimekuja hapa kwa lengo moja tu, kuweza kukusaidia. Baada ya dadangu kuvaa mwili wako ndo akaenda kumtongoza BabaJoan. Ndo pale mke wake BabaJoan alivyokuona wewe na kuanza kukushtumu kwamba wewe ndio uliyemtongoza BabaJoan, akati kitu sio cha kweli. Kwa hiyo basi nimekuja hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe kuweza kukutoa katika hilo janga. Nadhani umenielewa. Kama hautojali, naomba tuongozane ili niweze kukusaidia kukutoa katika hiyo dhahama uliokuwa nayo. Twende tuongozane. Tuongozane.
Kiukweli BabaJoan nilishangaa sana. Amepata wapi ujasiri wa kukutongoza wewe? Ndio maana leo nimeamua tuje tukae hapa tuongee.
Sabrina,
Abe.
jana tulienda mimi na Mr. Kipala mpaka kwa Zujat. Lengo na madhumuni nimuulize amepataje ujasiri hali ya kuwa mimi bado nina matatizo, alafu yeye ananiongezea matatizo mengine. Na kwa bahati mbaya aliponitamkia maneno hayo kwamba ananipenda, mke wangu alitokea na akamind, nashindwa kuelewa. Sasa kama kabla hilo tukio kutokea, nilimwambia mke wangu tukafanye mapenzi sokoni ili tuondokane na matatizo yale, aligoma. Sasa je, hili limetokea la huyu binti kunitongoza mimi, si ndio mke wangu atasema ukitaka ufe? Inashangaza sana, lakini tumezungumza naye na leo atakuja kama tulivyowapa taarifa. Kwa hiyo kikao cha leo kitahusisha mimi, wewe, Mr. Kipala, mke wangu Zujat na yeyote atakayekuwa mazingira yale, ili tumuulize Zujat alipataje ujasiri wa kunitamkia maneno yale hali ya kuwa mimi bado nina matatizo mengine. Yaani mimi nahisi kama ni mtu wa kufa. Yaani najiona kama ni sikio la kufa, haki ya Mungu. Yaani najiona muda wote mimi nakata roho kwa sababu wale nyoka wamekusudia kabisa. Na nisipofanya masharti ya mganga, cool ahead, I'm gonna be to die myself. Na familia yangu ndo inaniuma sasa, inabaki upweke. Na kama unavyofahamu Sabrina, upweke unauma. Mke wangu ataenda kudanga, mtoto wangu atakuwa kama chokolaa. Yaani hicho kitu ndio kinachoniumiza.
Hapana BabaJoan, usiseme hivyo. Sisi marafiki zako tuko bega kwa bega na wewe. Kwa hilo ondoa shaka, tutakusaidia kwenye kila hali na mali.
Sabrina, kama masharti ya mganga yanatoka ni magumu, nashindwa kuyafanya, utanisaidia kwa lipi?
BabaJoan, nimekuja kiusalama leo. Sijaja kama anavyokuja siku zote na dada zangu. BabaJoan, nimekuja kukwambia ukweli, changamoto unazozipitia, matatizo yanayokukuta. Yote yanayokukuta hayo sababu ni dada yangu.
Ndiyo nafahamu dadako ndo ananipenda mimi na ananisumbua sana. Mimi nishamwambia nina mke wangu, lakini kwa nini unazidi kunifuatilia fuatilia? Bado unafuatiliaje? Mwambie basi, naomba unisaidie, mwambie dadako mimi simtaki na mke wangu. Kwa nini ananifuatilia? Kwa nini? Kwa nini mimi sitaki? Mimi ni binadamu, yeye ni nyoka. Mimi anataka nione dunia chungu. Sio yeye aliyeniumba. Kwa nini anajikomba komba kwangu? What country is this? Jini anakusumbua. Akupi hata pumzi hata kidogo. Kwa anataka mimi nife, mtoto wangu awe chokola. Anataka mimi nife, mke wangu akadange. Si ndio hivyo? Mwambie dadako mimi simpendi, mimi ni binadamu. Mimi ni binadamu, utapendaje vitu vya maajabu? Ah.
Najua swala ambalo mnaliongelea mara kwa mara kuhusu swala la Zujat kukutongoza wewe BabaJoan. Kitu ambacho ukifahamu, Zujat hakukutongoza wewe, bali ni dada yangu. Dada yangu alivaa mwili wa Zujat ili akutongoze wewe. Ndio pale mke wako akaja akamkuta Zujat, akati ili hali sio Zujat ndio alikuwa anakutongoza, bali pale alikuwa ni dada yangu alivaa uhusika wa Zujat ili aweze kukuharibia. Sasa ngojeni niwaonyesheni kilichotokea. Tazamani kwenye kiganja cha mkono wangu.
Zujat, kwani umetoka naye wapi huyu?
BabaJoan, Sabrina, jana wewe kipindi ulipokuja na Mr. Kipara nyumbani, mliniambia saa 4 nije kwako. Ndo nilikuwa nakuja kwako nikakutana na nyoka njiani. Ndo akaniambia hivi tuje kwako ili aongee ukweli kuhusu na yale yalotokea na yanayoendelea sasa hivi.
Okay. Anyway, naona hii hali kwangu inazidi kuwa mbaya na siwezi kufanya kikao chochote na mke wangu kwa sababu mke wangu ana miasira. Ndio maana muda wote mimi nanikuta nimekaa mazingira ambayo sio na nyumbani, kwa sababu bado ana hasira na hili swala, kwa sababu jua bado linaendelea kuniwakia. Acha mimi niende kwa mganga sasa hivi. Niendeleeni. Naomba mumsubiri Kipala akija mazingira haya. Naomba mumsubirie Mr. Kipala. Kama atakuja, mziwieni, mwambie asiende kuongea maongezi yoyote na mke wangu. Mimi naenda kwa mganga sasa hivi. Tumeelewana? Tumeelewana Sabrina? Naomba msiondoke mpaka Mr. Kipala amekuja, mumueleweshe kwamba hatakiwi kuongea chochote na mke wangu. Naenda kwa mganga sasa hivi.
Linaitesa ndoa yangu, penzi la jini nyoka, BabaJoan nakosa penzi la jini nyoka, lini nitakuwa na amani? Penzi la jini nyoka, raha, penzi la jini nyoka.
Hivi mdogo wangu, mmeshindwa kuniheshimu kweli? Si wewe, Viki, baba, wote mmegeuka kuwa moto kwangu. Sababu ya mimi kumpenda binadamu. Na mimi nina hisia. Nahitaji kupendwa na kupenda pia. Sijaona tatizo hapo. Kwa nini mnifuatilie kila wakati, kila sehemu ninapokanyaga nikipita huku nyinyi mpo tu? Kwa hata nyinyi mmeamua kunigeuka mimi, si ndio?
Sikia dada, nikwambie, hiyo tabia yako ya kuwa mkaidi na kutosikiliza baba nini anasema au nini anamaanisha, unakosea sana. Tuliza akili yako, kaa ufikirie, ujue nini baba anachomaanisha. Alafu kitu ambacho unachojisaulisha, unasahau kwamba sisi ni nyoka. Sisi ni nyoka dada. Udhaifu wetu ni mmoja tu. Kumbuka, binadamu sio mtu mzuri, na ndio maana baba anakuzuia kadri yawezavyo ili usiweze kuishi na yule mwanaume. Binadamu akijua kama udhaifu wetu upo kichwani, anaweza akachukua jiwe na akakubonda na ukapoteza maisha hapo hapo. Ujanja wetu ni mmoja tu, kutokea na kupotea. Ila akijua udhaifu wetu tumekwisha. Baba sio kwamba anataka kukuharibia, sio kwamba hataki kusikiliza moyo wako. Ambacho baba hakitaki upate matatizo wewe na utuletee matatizo nyumbani. Lakini si kwamba hajali hisia zako, anazijali sana, Hivyo basi inabidi umsikilize baba, na kama akili yako imechanganyikiwa, tunaomba kaa chini, tuliza akili yako, ufikirie kwamba anachokifanya baba ni kitu sahihi kuliko hicho unachokifanya. Na swala la kwenda kumwambia mimi BabaJoan ukweli, nilitaka ajue, afahamu, kuliko unawagombanisha, unawafanya anakaa bila amani, Muda wote anagombana na mke wake kwa sababu yako. Sawa, hicho kitu unachokifanya wewe ni kuleta matatizo kwa BabaJoan na kwako na kwenye familia yetu.
Sikiliza nikuambie kitu mdogo wangu. Kwa hiyo umeamua kunikaidi mimi, si ndio? Umeamua kutoa taarifa ambazo mimi nilikuambia usimwambie mtu yoyote. Kwa hiyo umeamua kumwambia BabaJoan. Na mbaya zaidi umeamua kuelekeza kabisa, yani unawaonesha kabisa waone live kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Kweli mdogo wangu? Sitaki kuamini. Hivi ni wewe kweli? Yaani nyote nyinyi mmegeuka mimi niwaone wabaya wangu. Kweli? Sitaki kuamini kama ni kweli. Kwa hiyo unataka tupigane, si ndio? Siwezi kuachana na BabaJoan kamwe. Niko tayari kuwapoteza nyinyi nyote ili nibaki na yeye peke yake tu. Hata uongee maneno mia, BabaJoan simwachi kamwe. BabaJoan kipenzi, njoo nikwambie.
Sitaki.
Njoo bwana, usiniogope. Mimi sina ugomvi na wewe unajua. BabaJoan, hakuna haja ya wewe kwenda kwa mganga. Hayo matatizo ambayo yanakusumbua, sisi ndo waanzilishi na sisi ndo tuna uwezo wa kuyatatua.
Nitolee fujo. Sikutaki.
Usijali. Wahenga wanasema kipenda roho huwa nyama mbichi na sikio la kufa halisikii dawa. Kwa hiyo mimi kwako BabaJoan ni sikio la kufa. I love you so much. Hivyo basi, hata ukiniambia hunipendi mara 100, mimi nitakupenda mara 200.
Ngoja nitengeneze ujasiri nikuchane tu, sitaki. Sikiza nikwambie, siku ukinikuta nimeshika upanga, kisu, chochote, mimi nakuchinja wewe, kwa sababu unasababisha mke wangu anakosa amani. Na kama kuniua, si uniue basi ijulikane kwamba mimi ni wakufa, kuliko kukaa na tension ya kufa huku sifi. Niue basi, nimalize kabisa basi. Kama unashindwa kunimaliza, mimi nikifika kwa mganga wewe, namwambia tu tukuue. Simwambie tena tu tukuziwie ili usinifuatilie. Namwambia mganga tukuue tu. Kwa nini unanifuatilia lakini? Nisamee basi. Nampenda mke wangu, nampenda mwanangu. Kwa nini unanifuatilia? Nishakwambia wewe ni nyoka, mimi ni binadamu. Sasa kwa nini? Basi ngoja niombe nisamee basi. Kuliko kuendelea kunitesa hivi, ni afadhali ungeniua. Na laiti kama mimi ningekuwa na uwezo wa kukuua wewe, ningekuua kabisa ukapotea kwenye uso wa dunia au huko unakoishi, yani usionekane kabisa, kwa sababu umeshakuwa gumzo kwangu.
Huwezi kuniua. Mimi ni marehemu. Kwako nimekufa, nimeoza. Cha kukushauri tu, usiende huko kwa mganga unakotaka kwenda. Rudi nyumbani, maana unaweza kusababisha matatizo makubwa zaidi ya hapo.
Kwa heri.
Maisha yangu yapo hatarini, kila siku vibweka, nitafanyaje? Wanawaza kwa nini mimi sina tara. Chanzo cha haya yote ni utajiri, mganga umenipoza, nitafanyaje? Hata sipumui, kila siku mimi ni mabala. Oh, hebu niache na maisha yangu, usinifate, nina mke wangu, na kama mali siyo shida kwangu, nitasubiria. Mana imekuwa gumzo na mateso kwangu, kuna muda nawaza nimrudi Mungu wangu, nikifikiria maovu yangu nachanganikiwa. Oh, hebu basi sema kipi nikufanyie, labda naweza kawa salama. Swala la kunipenda eti kuwa na mie kamwe halitowezekana. Kwanza ni tofauti wewe na mie, kamwe hatutofanana. Kwanza we ni jini tofauti na mie, hatuwezi kupendana. Penzi la jini nyoka linaitesa ndoa yangu, penzi la jini nyoka, BabaJoan nakosa raha. Penzi la jini nyoka, lini nitakuwa na amani? Penzi la jini nyoka, raha, penzi la jini nyoka.
Zaujat, unajua hali ya BabaJoan inazidi kuwa mbaya. Hivyo basi inabidi tutafute namna ya kumsaidia. Au wewe unalionaje hilo swala?
Ni kweli hali yake inazidi kuwa mbaya sana. Lakini sio kwake tu, hata kwangu pia. Maana mpaka imefikia hatua majini wanachukua uhalisia wangu, wanamfuata BabaJoan. Hali ni ngumu. Ngumu sana.
Una wazo gani wewe labda?
Kwa upande wangu mimi sina wazo lolote. Labda kwako umefikiriaje? Maana
Ila au tupige simu kijijini.
Kijijini?
Ehe. Maana kule kijijini kuna wataalamu.
Wataalamu.
Na hizi huyo mganga wake BabaJoan hivi vitu havijulii vizuri.
Labda ulichokisema kweli kina point. Hebu piga simu tuone.
Halo.
BabaJoan, najua ulikuwa unaenda kwa mganga. Dada amekuzuia, si ndio? Nimeona kila kitu kinachoendelea. Sikia nikwambie. Mimi sasa hivi nipo kwenye harakati za kumzuia dada aache kukusumbua. Ila nitakapofanikiwa nitasimama upande wako mpaka mwisho wa hili jambo litakapoishia. Nitakusaidia kwa chochote ili akuache ukiwa huru, wewe na familia yako, wewe na mke wako. Nimegundua kuwa dada yangu anajikomba komba kwako. Hapo mwanzoni tulijua kwamba wewe hapo ndo unayemshobokea dada yangu na ndo unajikomba komba wewe kwa dada. Lakini sasa hivi tumejua kwamba dada ndio anayekusumbua wewe. Tulichokigundua kuwa dada yangu yeye ndio anayekusababishia wewe matatizo na ndo anayejikomba komba kwako, ila sio wewe. Hivyo basi wewe kuwa huru, nenda nyumbani katulie na familia yako. Sisi hatuna lengo la kukuua wala hatuna nia ya kukuua, ila tu acha kwenda kwa waganga. Utakapoenda kwa waganga ndio unafanya mambo kuwa magumu na utazidi kuamsha hasira zetu, kwa maana unaenda kwa mganga ili kutuzuru sisi. Kwa hiyo sikiliza nilichokwambia, naomba uende nyumbani, kuwa na amani kuanzia sasa.
Hakuna kibaya kitakachoendelea. Hilo jambo lako niachie mimi, ndio nitajua napambana vipi kukusaidia kutoka katika hilo janga ulokuwa nalo.
Nashukuru kwa maneno mazuri uliyoyazungumza. Ni moja kati ya faraja ambazo nazihitaji kwa wakati huu. Umeongea maneno mazuri yamenifariji. Lakini nitaaminije kwamba wewe sio wale wanaonisumbua? Nitaaminije kwamba umeamua kubadilika na kunisaidia mimi, hali ya kuwa ulikuwa unashirikiana na dada yako? Ghafla nawaona binadamu, ghafla nawaona mkiwa katika hali ya nyoka. Leo hii unaniambia unataka uwe katika upande wangu. Kivipi? Sawa, acha niamini maneno yako, pengine inaweza kaa kweli, kwa sababu ni bora kuamini ukakuta haipo kuliko kuacha kuamini ukaikuta. Shukrani sana. Mimi nikuombee kwa Mwenyezi Mungu hayo unayozungumza na ukayatimize, kwa sababu sina amani na familia yangu, na kinachonipa wasiwasi zaidi ni mimi kutoka katika uso wa dunia nimwache mke wangu akidanga, ni mimi kutoka katika uso wa dunia nimwache mwanangu akiwa chokola. Something pain me that, yani kitu kinachoniumiza ni hicho. Naomba ufanye hivyo. Basi staili itatumika kuondokea hapa. Usigeuke kuwa nyoka. Nazichukia nyoka. Ondoka ukiwa binadamu hivyo hivyo.
Habari yako? Habari yako? Habari yako tena.
Salama, kwema?
Kwema. Samahani, nilikuwa naomba kuzungumza na wewe na mazungumzo kidogo juu yako.
Kuzungumza na mimi?
Yeah.
Okay, nakusikiliza.
Unanikumbuka mimi?
Wewe?
Ndiyo mimi, unanikumbuka?
Hapana, sikukumbuki kabisa.
Kwa hiyo nikumbuki kabisa. Hebu jaribu kwanza kunikumbuka. Wewe niangalie vizuri afu nikumbuke. Habari zenu. Habari zenu tena.
Salama.
Mimi ni mlinzi wa eneo hili la makaburini. Nimewaona hapa kwa muda mrefu sana na sijajua nini mnakitafuta, maana sioni hata mkifanya shughuli zozote za ibada wala kupalilia makaburi. Nilikuwa tu nimekuja kuuliza mnafanya nini hapa?
Sisi
Kwani nadhani mimi hapa nachekesha? Kama hamna jambo la kufanya, naomba muondoke. Ondokeni.
yule mlinzi wa makaburini, si ndio?
Swadakta, mimi ndo mlinzi wa makaburini.
Okay. Nakusikiliza.
Nilikuwa nataka nikwambie kitu. Naelewa situation yote unayokumbana nayo. Naelewa vizuri sana. Na mimi mpaka kuwa pale mlinzi wa makaburini nimepitia mengi mno. Naelewa masuala ya vimbweka, uchawi, ushirikina, majini na kila kitu. Nataka nikupe ushauri tu. Imani unayokwenda nayo kwa kuamini ushirikina sana mpaka ukaja pale makaburini sio nzuri. Mimi mwenyewe mpaka kupewa pale ulinzi wa makaburini nilijihusisha na mambo kama hayo, hasa kutafuta utajiri na umaarufu, lakini mwisho wa siku niliangukia tu kwenye giza, maana hakuna chochote ambacho nilichoambulia. Nilishia tu kuwa mlinzi makaburini. Mimi ninayo njia ya kukusaidia. Nikuulize tu, ungependa nikusaidie?
Kwa upande wangu Sidhani kama kuna msaada wote ambao unaweza ukatokea mbele yangu alafu nikaukataa kulingana na matatizo ninayopitia. Na imani hata mtu akija akaniambia chukua mkojo wako changanya na majivu kunywa utaondokana na matatizo yako, kwamba naweza nikaacha, naweza nikanywa, kwa sababu nimeshachoka matatizo. Naogopa kumwacha mke wangu akiwa mjane, naogopa kumwacha mtoto wangu akiwa chokola, naogopa sana. Kwa hiyo kama unaamini unaweza ukanisaidia katika hili, mimi niko tayari, kwa sababu unaishi makaburini, haya mambo nahisi kama unayafahamu.
Sikiliza, kesho asubuhi kuna kijana atakuja nyumbani kwako, na atakuja nikiwa nimempa maelekezo yote ya wewe kuepukana na hayo matatizo yanayokuzunguka. Na huyo kijana atakuja akianza na neno hili, nimetumwa na mlinzi wa makaburini. Akianza tu hivyo, msikilize kwa umakini, maana atakupa ujumbe wangu wote ambaye nilomtuma.
Okay, nitashukuru, nitamsubiria kama atafika, kwa sababu umeshanipa maelekezo jinsi gani atakuja. Nitajaribu kufuata maelekezo yake, lengo na madhumuni niondokane na hili tatizo. Nashukuru.
Linaitesa ndoa yangu. Penzi la jini nyoka, BabaJoani nakosa raha. Penzi la jini nyoka, lini nitakuwa na amani? Penzi la jini nalikosesha raha. Penzi la jini nyoka.